Bwana, nchi imetetemeka kweli kweli. Ni jambo zito ambalo of course limeweza kumkuta moja kati ya celebrity mkubwa sana kuweza kutokea hapa 255, ambaye of course uwepo wake katika industry ya music umezidi kuwa na impact kubwa sana na umezidi kufanya pia game kuzidi ku elevate kutoka kwenye pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine, lakini vitu vingi ambavyo anakuwa na show up kila siku ndivyo ambavyo vinazidi kumfanya pia anajikuta anapata fan base kubwa sana kila siku, na wengi wanakuwa wanapenda zile namna ambavyo anakuwa anafanya, namna ambavyo anautengeneza mziki wake, creativity, inazungumzia ubunifu kiujumla umekuwa ni mkubwa sana kwa upande wake. So hii inazidi kumpa opportunity pia ya kujikuta pana anazidi kupata fan base kubwa sana katika mitandao yake ya kijamii, iwe ni Instagram, TikTok, Snapchat na mingine mingi. Na of course kadri ambavyo anazidi kupata idadi kubwa ya watu ndivyo ambapo pia anapata opportunity nyingi za kujikuta kwamba anapata madeals kwenye kampuni tofauti tofauti, lakini pia na zile deals za kupata matangazo ya hapa na hapa ya siku na vitu kama hivyo. So maokoto kiujumla hakosi kwa namna moja nyingine. So hii imezidi kuonekana kwa huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amezidi kuwa ni gumzo sana na ni moja kati ya females ambao amezidi kuongeza chachu kubwa sana katika industry. So kuna big issue ambayo imeweza kuhappen ikiweza kumhusisha Zuchu mwenyewe, lakini pia na mpenzi wake ambaye yuko kwenye mahusiano naye ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tunajua kwamba uhusiano wao bwana umezidi kudumu for years mpaka right now ni miaka mingi sasa mpaka sasa hivi wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kwenye mahusiano yao bwana kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen. Kama kwenye mahusiano mengine lazima kuwa kuna kukubaliana, kuna wakati mnapendana sana, kuna wakati mnagombana, kuna wakati mnapatana, kuna wakati tena mnajikuta vitu vinakuwa vinaenda ndivyo sivyo, kuna wakati vitu vinaenda katika namna ambavyo unataka na vitu kama hizo. Hizo zote bwana ni movement au phases ambazo zinakuwepo katika uhusiano wa kimapenzi. So hata Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakizipitia sana, japokuwa kumekuwa kuna additional ya drama nyingi ambazo wamekuwa wakiziweka pia katika uhusiano wao wa kimapenzi, kwa sababu wote ni ma-artist na wanahakikisha katika namna nzuri ya kuendelea kufanya kazi zao zinazidi kwenda viral katika mitandao ya kijamii na kufuatiliwa na kuendelea kuokota maokoto mengi sana katika platform hizo, basi ni kuweza kutengeneza attention. So katika namna ya kuweza kutengeneza attention ndipo ambapo sometimes huwa wanatengeneza drama fulani na kiki kwa kuweza kuhakikisha wanapata capture attention ya watu. Mwisho siku tunakuwa tunaona kama vile maartist hao wanajikuta kwamba wanadai kwamba ameweza kuachana na vitu kama hizo. Hizi rumors zimekuwa gani nyingi sana, na mwisho siku tuliweza kuona pia before ya Ramadhani mpaka ikafika hatua pia Zuchu akaweza kuchukua mabegi nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kuondoka kwenda zake kipande cha sehemu ambayo alihisi kwake itampa comfortability ambayo ni kubwa sana, na hapo ndio ilikuwa chanzo cha kuweza kuhamia pia Madale. So hiyo yote bwana inaonyesha dhahiri shahiri kuna drama nyingi ambazo huwa anazifanya, lakini at the end of the day mapenzi yao ni kama vile anazidi kuexcel kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limekuja kuibuka ambalo hili ndilo ambalo limezua attention kubwa sana baada ya kuweza kuhusishwa moja kati ya ex wa Diamond Platnumz ambaye huyu of course kwa right now amekuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, ambaye of course amezidi kumpa pressure sana mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye sasa hivi, nikimzungumzia Zuchu, kwa sababu ukiwa compare pia katika masuala tu ya uzuri, basi unaweza kupata mwenye reference kwamba nani ni mkali, nikimzungumzia Zuchu na Hamissa Mobetto, ukiwa compare tu wote unapata kuona kwamba nani ni mkali. Na ukiangalia location ya sasa hivi ya Hamissa Mobetto haipo hapa Tanzania, yuko kipande cha Marekani akienda kwenye shughuli ya Swahili Nights ambayo huko atakwenda kuwa MC na kuhost na vitu kaa hizo. So uzuri ambao yuko nao bwana Hamissa Mobetto na uzuri ambao yuko nao Zuchu, comment hapo chini nani ni mkali kati ya hao watu wawili. Lakini mpaka sasa hivi tumekuja kuona kwamba Zuchu ndiye ambaye ana points nyingi za kuwapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kuliko Hamissa Mobetto, kwa sababu Hamissa Mobetto tayari ni ex, waliweza kuachana kipindi cha nyuma sana huko. Lakini kuna zito ambalo limeibuka baada ya Zuchu bwana kuweza kujikuta kwamba ameweza kupokea baadhi ya message ambazo hizi of course zimeweza kumstusha sana. Nakumbuka kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakichunguza mahusiano ya Diamond Platnumz kisirisiri, chochote ambacho anakuwa anakifanya obviously basi lazima aweze kumsanua Zuchu. So Zuchu baada ya kuweza kukutana na hii info of course imeweza kumpa doubt kubwa sana na kujikuta kwamba ameweza kuwasha moto zaidi kwa Diamond Platnumz akiwa huko huko kipande cha Amsterdam. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload Our new video, basi ni wakati wako sahihi wewe kuweza kucomment, kulike na kushare kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imekuwa ni jambo ambalo ni zito sana baada ya Zuchu kuweza kukutana na hizo message na vitu kama hivyo ambavyo of course imempa alert ya kuweza kuonesha kwamba kama Hamissa Mobetto hivi na Diamond Platnumz ni kama ameweza kurudiana tena, kutokana kwamba kuna mawasiliano ya chini chini ambayo yamekuwa yakifanyika tokea way back ambapo aliingia kwenye ugomvi mzito baada ya Diamond Platnumz kuweza kumkataa mtoto ambaye Hamissa Mobetto alikuwa anamdai ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ambaye huyu mtoto yeye akaweza kumtema na muita Nasibu Abdul kwa sababu ndo jina la Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul, akaona bora huyu mtoto amuite hivyo, hata kama watu wengi wanakuwa wanamtafsiri kwamba ni mtoto ambaye hana baba kwa sababu babake inaonekana aliweza kumkataa, lakini kwa vigezo vya Diamond Platnumz kuweza kuangalia DNA, lakini pia mtoto alivyo muonekano, basi wewe mwenyewe ukimweka Diamond Platnumz na ule mtoto, basi obvious unaweza kupata jibu sahihi kwamba ni huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz au sio wa Diamond Platnumz au Zari au Hamissa Mobetto alikuwa amefanya janja janja fulani hivi kutaka kupata penetration ya kupita na vitu kama hizo. So hapo ndipo ambapo gumzo liliweza kuanzia na ugomvi wao uliweza ku rise up, na mwisho wa siku kila mmoja alionekana kwamba hawaongei kabisa, na ugomvi wao still mpaka sasa hivi umekuwa ni stiff kweli kweli. Lakini kwa baadhi ya message ambazo ameweza kuzipata Zuchu, hizi ndizo ambazo zimempa doubt kidogo kuweza kustuka kwamba vipi tena kama mahusiano yameweza kurudi na vitu kama hizo, kitu ambacho of course yeye mwenyewe amekuwa hana utani sana sasa hivi kwenye swala la kimahusiano yake, kwa sababu amekuwa akipambana sana kupigania upendo wake mkubwa, na amekuwa akipambana hivi kwa sababu yuko na malengo na Diamond Platnumz akihitaji kuweza kupata watoto, kujenga familia, lakini pia nje hapo tu kupata kitu kikubwa ambacho wengine hawajaweza kupata wazazi wenza, kama vile kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kuweza kuandika historia ya kwanza kabisa, kwa sababu since Diamond Platnumz bwana Abon hajawahi kumuoa mtu yoyote. Hiyo ndo taarifa ambayo ipo na ipo rasmi kabisa. Lakini kwa upande wa Zuchu bwana ndo anataka awe ni mwanamke wa kwanza kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho anazidi kupata moyo zaidi wa kumwangalia pia mapenzi yaliyotokea kule kipande cha magharibi, nikizungumzia Nigeria, kati ya Obio au nikizungumzia Davido na Chioma, baada ya kukaa kwa kipindi cha muda mrefu na Davido kaja kumuoa very soon hapa Chioma. So hata yeye mwenyewe anaona kwamba kweli hichi kitu kinawezekana, cha kufanya tu ni kuendelea kukaza ile speed ya kuendelea kumpa mahaba mazito Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.